Chini na hayo mtazamaji, na tuangazie taarifa nyingine hapa ambapo maafisa wa usalama wanaoendesha operesheni za usalama kaunti ya Garissa wameshutumiwa vikali na viongozi wa eneo hilo na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu kufuatia madai ya kupigwa viboko kikatili kwa raia huko eneo la Fafi. Viongozi wa eneo hilo wametaja ukiukwaji wa haki za kibinadamu katika maeneo ya mpakani kuwa hauna tija katika vita dhidi ya ugaidi, wakisema kuwa operesheni zinapaswa kuongozwa na kijasusi na hivyo kukuza uhusiano bora wa kufanya kazi na wenyeji. Mwanahabari wetu Yusuf Mahat Abdi anatuandalia taarifa hii.
Wakisimulia visa hivyo vya kuhuzunisha, Isaac Haret, Roble Khalif na Nur Abdi wanasema waliponea chupuchupu kutokana na vichapo walivyopokea kutoka wanaodaiwa kuwa maafisa wa usalama waliokuwa wamefunika nyuso zao na ambao waliwaamuru wavue nguo zao zote kabla ya kulalishwa kifudifudi na kuanza kuchapwa. Majibu ya matukio ya usiku huo bado ingali hai kwa miili yao.
Wanashikia bunduki, wakisimama sisi wanasema shuka shuka. Watu wengine watu watatu wanashuka na mimi wanashuka, anasema zima gari na mfungua bonnet. Ukifungua bonnet anazima gari, anasema lala lala. Ukilala wanapigwa tu, wanapigwa mpaka saa 2 na saa 4:30 ndio wanapigwa. Wakipigwa saa 2 mpaka saa 4:30, wakimaliza ndio anasema kuja, sema vile anapeleka yeye Al-Shabaab vyombo. Anasema hii vyombo sijawahi ona mimi Al-Shabaab, sijawahi pelekea.
Nur Abdi ni mwathiriwa mwingine, anasema kwa zaidi ya saa 2 walikuwa wakizuiliwa na watu wanaodaiwa kuwa maafisa wa polisi na bila maswali yoyote alipigwa, na sasa hali yake ya afya anasema sio nzuri.
Laalaadii baan yarkasi waayey.
Waliniongelesha Kiswahili na nilishindwa kufahamu. Hapo kwa nguvu walinilalisha sakafuni kwa nguvu na fimbo. Walituuliza mambo ya Al-Shabaab na kama tunawajua, na tulipowaambia hatujui wakanipiga bila huruma. Tunavyoongea sasa, kifua changu kinaniuma sana. Gavana wa Garissa Nadhif Jama na mashirika ya kutetea haki za binadamu wametaka kutambuliwa mara moja kwa wale waliotekeleza uhuni huo na kufunguliwa mashtaka kwa wote wanaohusika, wakisema ukiukaji wa haki za binadamu umekuwa mkubwa katika eneo hilo.
Lakini ikiwa our police, our officers watachapa watu, innocent people. I mean, the other day there was a clip that was going out. I don't know whether you guys have seen that. It was terrible. I was really offended when I saw that man and the way he was talking and the kind of beating he received on his back. There was no need for that. How will that man even come next to a policeman? Sasa atakuja vipi ndio hadi aseme nitakusaidia na intelligence? Haiwezekani.
We will definitely follow it up with IPOA for its logical conclusion so that these officers who are using excessive force to be prosecuted and brought to book. Yeah.
Hata hivyo, mshirikishi wa Kaskazini Mashariki John Otieno amesema idara ya polisi imeanzisha uchunguzi na wale watakaopatikana watachukuliwa hatua za sheria.
This is a matter that is under investigation, and I want to believe that we will get to the bottom of the matter, and the persons, if any, action will be taken.
Yusuf Mahat Abdi, NTV, Garissa.